Nasaha 24 TV.
Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatupa machungu na magumu na mitihani, lakini wakati mwingine anatupa mengine ambayo si machungu vile vile, na tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiyo mkadiriaji na mpangaji wa kila jambo. Hakuna linalotokea kwetu sisi isipokuwa anayepanga ni Mwenyezi Mungu, na kwamba yeye ndiye aliyetuleta hapa duniani, hatukujileta sisi wenyewe. Kwa hivyo hata unapofika wakati wetu wa kuondoka mmoja kati yetu, tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu vile vile. Na hilo amelisema wazi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli ya Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Hadithul Qudusi pale aliposema Mwenyezi Mungu, man lam yarda bil qada'i wa lam yasbir ala al bala'i wa lam yashkuru ala ni'mai falyakhruj tahta as-samai. Mwenyezi Mungu amesema kwamba yule ambaye asiyeridhia kadhaa yangu, kudura yangu, mipango yangu nilivyopangilia, jambo likatokea, na yule ambaye hatakuwa na subira katika mtihani ambao nitakuwa nimempatia, na yule ambaye hawezi kushukuru kwa neema zangu nitakazompatia, basi aondoke chini ya mbingu zangu, aondoke ardhini duniani, asiwepo. Falyabud thamma rabba siwai, amwabudu Mungu mwingine. Kwa hivyo ndio kusema nini basi? Ni kusema kwamba qadha au lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu anakuwa amelipanga kwetu sisi ni kuridhia. Mwenyezi Mungu hakosei. Amelipanga, akatupangia machungu kama haya ambayo kwa mimi binafsi ni kama vile nimekatwa mguu, lakini sina namna. Sheikh Ismail alikuwa ni jembe langu, jembe mno, na jembe si kwangu mimi tu, mpaka taifani walikuwa wanamjua uongozi wa juu.
Huyu shekhe alofariki aliitwa Shekhe Ismaili. Leo tumemuongezea jina mbele, marehemu Shekhe Ismaili. Umeona mambo yanavyobadilika hayo? Kwa hiyo marehemu Shekhe Ismaili ambaye jana alikuwa ni Shekhe Ismaili, leo sisi sote ndio tumekusanyika kwa ajili yake, na sote tuliokusanyika hapa, kesho na sisi majina yetu yataongezewa kitu mbele yake, marehemu. Kwa hiyo tujiandae kwa safari hii. Leo tumeshuhudia na tumemuona mzee wetu anaondoka, sisi hatujui atatushuhudia nani. Ndugu zangu mlohudhuria, waombolezaji kwa ujumla, baada ya kuongea shekhe wa mkoa, maanake ukurasa huu kaufunga, lakini muelewe marehemu Shekhe Ismaili alishirikiana na watu wengi sana. Kuna salamu za vyama vyote vipo hapa, ikiwepo Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti amenong'oneza, amesema nitoe salamu zake na tutampatia mfiwa hapa. Lakini sio huyo, tunaye mbunge wenu wa Mbarali, dada yetu Bahati, yuko kule kwa itifaki ya Kiislamu. Hatuwezi kuja kumsimamisha hapa, hawezi kusema kitu mbele ya mashehe, lakini salamu zake amenikabidhi, ni mkabidhi mfiwa. Ametoa shilingi 100,000, naye ameguswa na jambo hilo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Sheikh marehemu Sheikh Ismail alikuwa mshauri wake wa karibu sana. Kwa hiyo dada yetu amepata pigo kubwa na amesema maneno yake ni yaseme kama hivi.
Kwa umati huu ambao uko mbele yangu kwa kweli unanishuhudishia jinsi gani Sheikh Ismail alikuwa ni mtu wa watu. Sheikh Ismail alikuwa ni mtu ambaye anakubalika na watu.
Mimi sijui kama atakuja kuzikwa na umma kama huu. Kwa kweli hii ni bahati kubwa sana, na hii inaniashiria kwamba Sheikh Ismail kapata husnul khatima, kwa sababu kila siku alikuwa ananiambia, kaka, mimi hata nikifia wapi nirudisheni Rujewa kuja kunizika, hata kama mtashindwa kupata hela uzeni nyumba yangu, lakini mje kunizika Rujewa. Na alikuwa na safari ya India, lakini Mwenyezi Mungu kaifupisha safari yake na kafia pale katika mji ambao alikuwa anaupenda, na leo tunamzika katika makaburi ambayo tumewazika wazee wetu na ambapo yeye alikuwa anapenda kuzikwa. Kwa hiyo dua yake ilikuwa inakubalika kila siku. Kwa mimi niseme tu kwamba rambirambi zote ambazo mmezitoa nimezipokea kwa niaba ya familia, na nikushukuruni nyote kwa muda wenu ambao mmekuja. Najua mmetoka maeneo mbalimbali kuja kwa ajili ya mapenzi ya Sheikh Ismail.
Na taarifa hizi tumezipata alfajiri ya leo na tumeshindwa kujipanga wote kufika hapa, lakini kesho baraza kwa ujumla wake watakuja hapa kuja kukupa pole. Kwa hiyo naomba upokee salamu hizi za baraza. Lakini pia Waislamu wenzangu na wale ambao sio Waislamu ambao tumebahatika kuja hapa kwenye kuandaa mazishi ama kwenye kwenda kumsindikiza ndugu yetu Sheikh Ismaili. Sisi tumekuja hapa na kiongozi wetu wa mkoa, shekhe wetu wa mkoa Alhaji Sheikh Msafiri Hassan Jalambaa, tumeongozana na viongozi kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wetu wa Mbeya.
Kwa niaba ya mashehe wa wilaya niseme tu kwamba mashehe wa wilaya zote, kuna wilaya ya Mbarali, wilaya ya Kyela, Rungwe, wilaya ya Mbeya mjini, wilaya ya Mbeya vijijini na wilaya ya Chunya ambako ndiko nilikotokea. Tunakupeni sana pole wafiwa wote, na tunakutakieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awape subira, kwani hii ni njia ambayo kila mmoja wetu katika sisi atapita.
Tuko hapa leo tunamzika shehe wetu kwa heshima zote za kibinadamu kwa sababu ya umoja, mshikamano, amani pamoja na kuvumiliana kwetu wa Tanzania. Kwa hiyo tunu hii ya amani ambayo waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume waliotuachia ni lazima tuidumishe. Bila amani mambo kama haya hayawezekani. Vijana wetu tunawaomba sana, tunawaomba vijana wetu tuweze kuongea. Maongezi ndiyo yataleta amani, lakini vurugu na mambo mengine yataleta shida katika jamii. Tutapoteza tunu hizi, tutapoteza sifa kubwa tulionayo Tanzania. Baada ya kusema hayo, niseme poleni sana tena. Mwenyezi Mungu amrehemu shehe wetu.
الله أكبر. سبحان الله ولا إله. الله أكبر. اللهم صل اللهم صل. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وأكرم نزله. الله أكبر. اللهم صل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي.
ويقولون يا ويلتنا ما هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.